Katika maradhi ambayo ni mabaya dunia hii ni maradhi ambayo yanaitwa al-ananiyatu, ubinafsi. Ubinafsi unashinda ubakhili. Ubakhili ni mtu ambaye aliyekuwa nacho lakini anashindwa kumpa mwenzake, anashindwa kumsaidia mwenzake. Huyu ndiyo bakhili. Anacho lakini yeye hataki kumsaidia mtu yoyote. Ama mtu ambaye mwenye maradhi ya umimi ni yule ambaye yuko nacho na wala hataki mwenzake awe nacho. Haya ni maradhi ya al-ananiyatu, ubinafsi. Maradhi ya ubinafsi ni maradhi mabaya katika jamii. Tunapokuwa na maradhi ya ubinafsi, changu ni changu na chako ni changu, changu sio chako. Haya ni maradhi ambayo yanapelekea leo kusambaratisha jamii. Leo yanapelekea jamii kuwa mafukara na masikini. Kwa sababu gani? Nyinyi angalieni katika upande leo wa siasa. Siingilii siasa, japokuwa Mtume alikuwa mwanasiasa. Leo mnaweza kukaa mkasema ya kwamba miaka 10 alikuwa fulani kwenye kiti hiki, hatukuona mazuri, hatukuona kheri, hatukuona kusaidiwa sisi watu wa chini. Wacha tumbadilishe, tumchukue huyu mnyonge wetu tumpeleke kwenye kile kiti. Anajua shida zetu, anajua yale tunayoyahitaji, huenda akatusaidia. Mtu yule anapokuwa na maradhi ya ubinafsi, mtu yule anapokuwa na maradhi ya umimi, cha kwanza anapoingia kwenye kiti kile huanza kujipakulia yeye kula mpaka ashibe. Haya ndiyo maradhi ya ubinafsi.